Bwana Yesu apewe sifa. Viko vitu kadha wa kadhaa ambavyo hivyo ni sababu kushikilia mioyo ya watoto wa Mungu. Hata watoto wa Mungu tumaini la kumpenda Mungu halipo tena kwa ajili ya hivyo vitu. Na unajiuliza ni vitu vya namna gani ambavyo mtu anaweza akashikamana navyo na vikamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Viko vitu vya aina nyingi. Inawezekana ukawa hapa lakini kuna vitu ambavyo vimeshikamana moyo wako, na hivyo ni sababu ya Mungu kuto kutembea na wewe kwa sababu ya hivyo vitu. Mwingine ameshikamana na fedha. Fedha inakuwa ni sababu ya wewe Mungu kuto kutembea na maisha yetu, kuto kutembea na sisi kwa sababu ya fedha. Mwingine ameshikamana na mali, mwingine ameshikamana na mume, mwingine ameshikamana na mke, mwingine ameshikamana na watoto, kiasi kwamba hampi nafasi Mungu ya kutembea naye kwa sababu ya watoto au kwa sababu ya mume au kwa sababu ya maisha mbalimbali ambayo watoto wa Mungu yamkini tumeshikamana nayo. Sasa mtu anaweza akashikamana na vitu vya aina mbalimbali. Unaweza ukashikamana na fedha, yani moyo wako usipo, yani bila fedha unaona umekosa kila kitu, na hilo ni chukizo mbele za Mungu. Sema chukizo mbele za Mungu. Sema chukizo mbele za Mungu. Neno la Mungu nasema shina la mabaya ni kupenda nini? Ni kupenda pesa. Sasa unaweza ndani yako ukawa na shina la mabaya la kupenda fedha. Unaweza ndani yako ukawa na shina la mabaya la kupenda vitu. Unashikamana na vitu kiasi kwamba unaona hicho kitu ndio msaada wako, hiyo fedha ndio msaada wako, au mtu fulani kwenye familia ndio msaada wako, au mume au mke au watoto ndio msaada wako. Chochote kile kwenye maisha yako ambacho umeshikamana nacho, kuomba kujitoa, kujitenganisha na kila ulichoshikamana nacho katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mengi. Ibrahimu hapo kwanza yeye alishikamana na Mungu. Alishikamana na Mungu kwenye maisha yake yote. Lakini baada ya kumpata Isaka, baba yetu katika imani Ibrahimu, moyo wake ulishikamana na Isaka. Baada ya kumpata Isaka, moyo wa Ibrahimu ulihamia kwa Isaka. Hakuwa tena na mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa nini? Isaka alichukua nafasi ndani ya moyo wa Ibrahimu. Hakuwa na ukaribu na Mungu tena, bali moyo wake kila wakati uko na Isaka. Mungu alipomwangalia Ibrahimu ndani ya moyo wake, aliona ndani ya moyo wa Ibrahimu Isaka amechukua nafasi. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mwanao Isaka. Maana yake kwamba sioni mahusiano yangu mazuri na wewe, nikikutazama ndani ya moyo wako Ibrahimu, namuona Isaka amechukua nafasi ndani ya moyo wako. Sijioni Mungu nikitawala ndani ya moyo wako kama ilivyokuwa hapo mara kwanza. Mtoe mwanao Isaka, kwa sababu nahitaji kutembea na wewe, na hapo ndipo ukamilifu wako utakapoenda kudhihirika. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nini maana yake? Kwamba moyo unaposhikamana na kitu chochote, Mungu anajitenga mbali na wewe, kwa sababu hicho kitu ndicho kilichochukua nafasi kwenye moyo wako. Mke anaposhikamana na moyo wako, manake Mungu hatatembea na wewe, kwa sababu huyo mke ndio amechukua nafasi kwenye moyo wako. Mume anaposhikamana na moyo wako, maana yake kwamba huyo mume ndio anakuwa ni sehemu ya maisha yako, sio Mungu tena. Mungu anahitaji ushikamane na Kristo. Tunahitaji tushikamane na Kristo. Sema nahitaji kushikamana na Kristo. Sema nahitaji kushikamana na Kristo. Watu wengi tumefarakana na Mungu kwa sababu mioyo yetu imeshikamana na vitu mbalimbali, haikushikamana na Kristo, na hapo Mungu anajitenga mbali nasi. Mungu haonekani kwenye maisha yetu kwa sababu mioyo yetu imeshikamana na vitu mbalimbali. Mioyo yetu haijashikamana na Kristo.
Ili kwamba Mungu atembee na wewe, unahitaji moyo wako ushikamane na Kristo. Na hapo ndipo anaposema kwenye kitabu kile cha Yeremia 17 na kuanzia mstari ule wa 5. Yeremia 17 na mstari ule wa 5. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa neema ya Kristo aliyoachilia ndani ya baba yetu wa kiroho na kwa neema ya Kristo aliyoachilia ndani ya kanisa. Neno la Mungu nasema, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Na moyoni mwake amemwacha Bwana. 6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame. Anasema maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Maana yake mtu huyu ameshikamana na mtu kiasi kwamba ukame wa kiroho unakuwa kwenye maisha yake na maisha yake yote, kiasi kwamba anasema kwamba huyu mtu maisha yake yanakuwa ni magumu sana, kiasi kwamba hata mahali anapokaa mwanadamu mwingine hawezi kukaa. Mahali penye ukame na mahali ambapo pana chumvi hapakaliwi. Hakuna namna ambavyo mtu anaweza akaishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Moyo wa huyu mtu umeshikamana na mtu. Anasema mtu huyu kwa kuwa moyo wake umeshikamana na mtu, anasema mtu huyu anatembea kwenye laana, hata yaona mema yatakapotokea, kwa sababu moyo wake huyu mtu umeshikamana na fedha. Hataona nuru ya kuangaziwa kwake inapotokea, kwa sababu moyo huyu mtu umeshikamana na vitu. Hata uona utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu moyo huyu mtu umeshikamana na kazi. Yaani maisha yake bila kazi anaona sina maisha, bila mume sina maisha, bila mke sina maisha, bila watoto sina maisha, bila fedha sina maisha, bila gari sina maisha. Moyo umeshikamana na vitu. Mungu anasema mtu huyu anakaa katika nchi ya ukame, hata kama ataonekana anaishi, lakini maisha yake yako jangwani. Mungu anajitenga mbali naye kwa sababu ya moyo umeshikamana na vitu. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Haleluya kanisa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe. Moyo ukishikamana na vitu, hakuna namna Mungu anaweza kujitukuza kwenye maisha yako mpaka utakapoanza kumtoa Isaka ndani ya moyo wako, mpaka utakapoanza kuwatoa watoto ndani ya moyo wako, mpaka utakapoanza kumtoa mke ndani ya moyo wako, mpaka utakapoanza kuitoa fedha iliyochukua moyo wako, mpaka utakapoanza kuchukua vitu vya thamani vilivyokamata moyo wako kuanza kuvitoa nje ili kumruhusu Kristo akae ndani yako, ndivyo Mungu atakavyoanza kutembea na maisha yako. Kwa sababu gani? Ameuona moyo wako kama alivyoona moyo wa Ibrahimu ulivyomtoa Isaka. Haleluya! Vitu vinatutenga na uso wa Mungu. Mali zinatutenga na uso wa Mungu. Mke anakutenga na uso wa Mungu. Mume anakutenga na uso wa Mungu. Kama umeshikamana naye, hautaki kushikamana na Kristo. Cha kwanza kwenye maisha yako, mshike Kristo sana kwenye moyo wako. Na leo hii tunaona watu wengi wanaenda kwenye makanisa, lakini hawaendi kwa ajili ya kumtafuta Kristo, kwa ajili ya kutafuta mikate. Kwa ajili ya kutafuta mikate. Akikosa tumaini la mkate, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, sijapata muujiza, sijapata muujiza. Nadhani kwenye hili kanisa hakuna upako, hakuna Mungu. Anaondoka. Lengo lake ni kutafuta mikate. Huyu ameshikamana na mikate, hajashikamana na Kristo. Mwingine anakuja ndani ya kanisa, lengo lake ni kusaka mwanaume. Nitampata wapi mwanaume atakayenioa?
Amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka, anaona hajauliziwa na mtu yoyote kwa mtu wa kumuoa, anahama kanisa, anasema hapa hakuna Mungu, sijamwona mtu akaniulizia kunioa. Anaondoka. Moyo wake umeshikamana na mtu. Mwingine alikuja ndani ya kanisa ili apate kazi, amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tano, hajapata kazi. Anasema si bora nikatafute mafuta tu ya kununua upako ili nipate kazi. Moyo wake umeshikamana na vitu. Na hapo ndipo unapoona watu wengi wanapoenda kutafuta kazi, yuko tayari kutoa mwili wake kama sadaka, alale na mwanaume lakini apate kazi, kwa sababu moyo wake umeshikamana na vitu. Sema, Bwana Yesu, unisaidie kunitoa kwenye vitu, kunitoa kwenye kila aina ya vitu vilivyochukua nafasi kwenye moyo wangu. Haleluya kanisa. Muulize ndugu yako, je, umeshikamana na nani? Huyo ulioshikamana naye ndio atakuwa Mungu wako. Haleluya. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hapo ndipo Mungu anapoanza kutembea na wewe, anapoanza kutembea na kanisa. Kama kanisa litamwelekea Mungu wa kweli, kama kanisa litamwelekea Kristo, hakuna namna Yesu atashinda kujidhihirisha kwako. Atajifunua tu akiuangalia moyo wako kama alivyoona moyo wa Ibrahimu. Anasema sasa nimekuona Ibrahimu, haunizuilii mwanao Isaka tena. Ulimtoa mwanao Isaka, wewe utakuwa rafiki yangu. Mahali popote utakapokwenda nitakwenda pamoja nawe. Mahali popote utakapoketi nitaketi pamoja nawe. Haleluya. Mahali popote utakapoishi nitaishi pamoja nawe, kwa sababu nimeuchungulia moyo wako, nimekuona ndani ya moyo wako. Sioni fedha tena, sioni mke tena, sioni watoto tena, sioni magari tena, sioni chochote tena. Ninajiona Kristo ndani ya moyo wako. Hakuna namna nitashindwa kujitukuza ndani yako. Nikijitazama najiona mimi mwenyewe ndani ya moyo wako. Sema, Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu, uchukue nafasi. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Piga Yesu Kristo makofi mengi ya shangwe. Yamkini kuna mtu naye pia kwa wakati huu, haya ni maelekezo, yamkini kuna mahali upo na unasikia hili neno likaponye maisha yako, likaugeuze moyo wako. Unahitaji kuwa na mahusiano na Kristo. Anza kutoa kitu kimoja baada ya kingine kinachokutenga na Mungu, na hivyo vitu vimechukua nafasi kwenye miungu ya, kwenye moyo wako, inakuwa kama ni Mungu. Neno la Mungu nasema kwamba ndipo wazee wa Israeli wakamwendea Ezekieli, walihitaji shauri kwa Bwana. Mungu anasema kwamba watu hawa ni laiki yangu mimi kuwajibu sawa sawa na wingi wa sanamu zao. Ezekieli 14, kwa muda wako utasoma. Anasema mimi ni laiki yangu, hao ni wajibu watu wao, wamekuja kwangu, lakini mioyo yao bado ina vinyago na nyuso zao wamevisha uharibifu. Wanakuja kuuliza kwa Bwana kwa habari yangu. Anasema je, ni laiki yangu mimi ni wajibu sawa sawa na wingi wa sanamu zao? Lakini Mungu anasema nitawajibu sawa sawa na wingi wa sanamu zao. Angalia kinachotokea kwao. Hawapati majibu ya Mungu yaliyo sahihi, wanapata majibu yaliyojaa uharibifu kwao. Ndani ya mioyo yao wamejaza uharibifu. Tunaenda kwa Bwana kumuuliza Bwana, lakini ndani yetu tuna vitu vya kwetu wenyewe. Tunakuuliza, lakini mimi nina cha kwangu mwenyewe. Namuuliza Bwana, je, huyu ni mke? Lakini tayari na mke wangu mwenyewe tayari ndani ya moyo wangu, nishamtengeneza ndani ya moyo wangu. Na kuja kwako tu kama basi. Anasema ni laiki yangu ni wajibu wao. Anasema nitawajibu sawa sawa na wingi wa sanamu zao. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.